Oi, karibu tena Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo, East Africa, Africa, lakini pia bila kusahau pande za duniani kote kiujumla tunayakusanya, alafu tunatupia hapa unakuwa unatazama kupitia Kaskazini Mix. I go by the name of Chapo 95 ambaye nakusogezea habari zote za mjini. E bwana, tunafahamu Ali Saleh Kiba alivuta ukimya mrefu baada ya kuachia ngoma yake ya mwisho iliyofahamika kama Mvumo wa Radi. Lakini pia tunafahamu hiyo ngoma ya Mvumo wa Radi ilileta gumzo mtaani baada ya viewers kuongezeka pande za YouTube wakawa wanapungua, ikamfanya Alikiba kuamua kuandika posti ambayo aliwataarifu mashabiki zake kwamba kuna hitilafu ilitokea pande za YouTube, lakini baadaye ikarekebishika na kazi zikawa kama kawaida. So kesi ni kwamba Ali Saleh Kiba ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Hela. Hii ngoma alishawahi kuifanya way back, lakini hivi sasa ameamua kuileta tena kupitia video. Lakini sasa kuna mambo ambayo yamejaribu kutokea, nikaona sio kesi kama nikusogezea alafu ukayatazama. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako, kwani ni muhimu sana ili kuweza kubeba mawazo yetu kwa pamoja. Baada ya kuachia hiyo video na kuiweka YouTube, baadaye Ali Saleh Kiba aliamua kuishusha kwa mkono wake, kwani hadi hivi sasa hajaweka komenti yoyote kuhusiana na video hiyo. Na yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo huenda ikawa ndo sababu ya Ali Saleh Kiba kuamua kuitoa video hiyo pande za YouTube. Jambo la kwanza, tunafahamu kitu chochote unachofanya lazima kiwafikie watu husika. Yaani mziki wake lazima uwafikie mashabiki ambao wanamtazama kila siku na wanampa support katika kazi zake. Wamemjia juu sana baada ya video kutoka na wanasema jamaa ameharibu kinoma noma, na huenda video ilikuwa kali, audio ilikuwa kali kushinda video aliyoitoa hivi sasa. Lakini pia kuna wengine wametumia lugha chafu sio sahihi kuzileta pande za Kaskazini Mix. Hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba tunafahamu show yake ambayo ilihitajika kufanyika Toronto haikuweza kufanyika baada ya kuahirishwa. Hivyo huenda Ali Saleh Kiba hivi sasa ana stress. Lakini stress zinatokana na nini? Pia ana series kibao za matatizo ambao yanaendelea kumkumba Ali Saleh Kiba. Pia tunafahamu yeye ni mdhamini wa timu inafahamika kama Coastal Union kutoka Tanga ambayo inashiriki ligi kuu ya hapa Bongo almaarufu kama TPL. Sio kesi, kesi ni kwamba kinywaji kinachodhamini timu hiyo Mofa Energy ambayo inamilikiwa na Ali Saleh Kiba bado hakijaanza kuingia mtaani. Hivyo huenda Ali Saleh Kiba anatoa pesa, lakini kiasi cha pesa kinachorudi kikawa ni kidogo kutokana kwamba na kinywaji chenyewe hakijaanza kuuzwa. Hivyo ikamuongezea mtaji wa stress kichwani ambao ukamfanya aitoe YouTube channel ile ngoma yake inayofahamika kama Hela. Lakini sababu nyingine ni hii, Ali Saleh Kiba sio mara yake ya kwanza kurudia ngoma na kuifanyia video. Miezi michache iliyopita alishawahi kurudia ngoma inayofahamika kama Maumivu Per Day. Ilishatamba miaka mitatu nyuma, lakini alirudia video ambaye alishutia nchini Uingereza, haikufanya vizuri. Hivyo huenda baada ya kurudia ngoma ya pili tena akaona mambo ni yale yale, ndio maana pia akaamua kuitoa. Pia Ali Saleh Kiba anakumbana na mikasa mingi sana katika game na changamoto ambazo zinamfanya yeye kuwa mkimya zaidi na kutokuwa muongeaji zaidi, kwani pia hata katika lebo yake ya Rockstar imekutana na majanga mengi pia baada ya msanii anayefahamika kama Ommy Dimpoz Pose kwa Pose kufikwa na jambo ambalo lilimfanya akaikima kwa muda mrefu baada ya kupata homa na kufanyiwa operation ya koo lake na kufanya sauti yake kutokuwa vizuri, hivyo hakuendelea na kazi. Yeye kama bosi mmoja kati ya wamiliki wa Rockstar, hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vinampa stress sana bwana Ali Saleh Kiba na kumfanya kutofanya vizuri mambo yake. Ushauri wangu tu ni kwamba Ali Saleh Kiba ni mtu ambaye anategemewa sana. Je, wewe kama shabiki unamwambiaje Ali Saleh Kiba? Itakuwa vizuri ukiacha comment yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita naye kupitia Kaskazini Mix. I go by the name of Chapo 95 na hivi ndivyo ninavyozichapa habari. Usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kuwa familia. Washa notification bell kwa ajili ya alarm, ikigonga tu unafahamu kwamba Kaskazini Mix tumeshamaliza. It's over.